Wanasema 85% ya watu lazima waachane na wapenzi wao, ambapo hapo hapo kwenye 85% kuna 71% za wanaowasiliana na maex zao baada tu ya kuachana. Kwenye hizo hizo 71% kuna 60% wanaotafuta maex wao kwenye mitandao ya kijamii kutaka tu kujua hali zao baada ya kuachana. Nikiendelea kuwapa asilimia, nitashindwa kabisa kuwapa story kangu kilichotokea mwaka juzi 2022. Kwa nini nimeipa hii story bi harusi? Mtajua mbeleni. Wewe tulia, sikiliza na uenjoy. Basi kama nilivyosema, mambo yalianza mwaka 2022. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi kwenye mgahawa wa kahawa. Tulikuwa ni maarufu wa kutoa kahawa tamu sana hapa Dar. Karibia 70% ya wafanyakazi wa ofisi walipitia kwanza pale dukani kuchukua kahawa, ndipo waelekee makazini kwao. Kazi yangu ilikuwa ni kupakia kahawa kwenye vikombe na kuwapa wateja. Muda mwingine nilikuwa nawasaidia kutengeneza kahawa, hasa pale wateja wanapokuwa wengi. Sasa kuna siku mudi yangu nzima iliharibika. Mnajua kwa nini? Ni kwa sababu hakuna kitu sikichukii kama usumbufu. Kuna kijana mmoja alikuwa ananisumbua sana, na mimi sikuwa hata namhitaji. Tulikutana pale pale ofisini. Alikuja kununua kahawa kama watu wengine, ila kwa bahati mbaya alinipenda mimi, lakini mimi sikumpenda. Na nilimwambia kabisa kuwa simpendi, kwani sasa ni ananielewa? Jamani, ni alikuwa msumbufu vibaya mno. Kila mara alikuwa ananitafuta. Ukija kwenye simu ndo usiseme, ni balaa. Nilibadilisha line zaidi mara 5. Kwa hiyo hiyo siku ilikuwa hivi. Alikuja akachukua kahawa na nikamhudumia vizuri, akalipia na kuondoka. Hakunisemesha chochote yani. Na mimi nilifurahi sana. Nikajua labda kaelewa somo. Kumbe kijana ndo kwanza kaanza mkali wake. Niliendelea kufanya zangu kazi kwa furaha zote mpaka pale jioni ilipofika. Nikajiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani. Nikiwa njiani nikapata wazo la kwenda kusuka saluni. Si mnajua tena ilikuwa ni wiki ya mishahara, hivyo kaela kangu benki kalikuwa kananihamasisha hivi. Basi huyo mpaka saluni. Kufika nikasuka vizuri, nikatengeneza na kucha hadi za miguu, binti nikapendeza. Baada ya pale nikalipia kila kitu. Sasa saa ile natoka nje nakutana na msumbufu wangu. Ai. Aliponiona tu haraka haraka akanikimbilia na kunishika mkono. Elka, habari yako? Una nini wewe? Ndio nini kunifatafata? Unanifuata hadi saluni? Nilifoka kwa kweli. Nimeona nikufate cause sijakusemesha kabisa, yani leo nimekosa amani, kazi zangu hazikwenda sawa. Mimi kwangu zimeenda. Nimefanya kazi vizuri sana hadi bosi wangu amenipongeza. Usiseme hivyo Elka, unaniumiza. Nakupenda unajua. Kevo, mimi sikupendi. Nimeshakwambia tena, sikuhitaji. Kwa nini? Nina kasoro gani? Huna kasoro yoyote Kevo. Ni vile nina mpenzi, tena tunapendana sana. Niliamua kumdanganya maana nilishachoka usumbufu wake walai. Sio kweli, unanidanganya. Huo ni uongo. Ni kweli nina mpenzi. Unaniongopea ili tu niache kukusumbua. Akaanza kulengwalengwa na machozi. Sasa kwa nini nikudanganye? Tena na mpenzi wangu ni yule pale kaja kunifuata. Nilitoa mkono wake kwangu kisha nikaanza kukimbia kuelekea eneo la parking. Kule kwenye parking kulikuwa na mkaka fulani hivi kasimama anaongea na simu. Ile kugeuka tu Akashangaa nimemrukia na kumlamba mabusu ya kutosha. Nilifanya vile ili tu kumwaminisha Kevo kuwa nina mpenzi na tunapendana, aache kunisumbua. Na kweli nilifanikiwa, kwani Kevo aligeuka zake nyuma na kuondoka eneo lile akiwa na machungu mazito sana. Ghafla yule kaka nilikuwa nimemkumbatia na kumpiga mabusu akanisukuma pembeni, huku akinishangaa yani, hata kabla hajanyanyua mdomo wake kunisemesha. Mara pa mchumba wake naye akatokea. Tukio zima akawa ameliona kuwa mimi na baba yake nilikuwa nimembusu. Richard! Maskini yule dada akaanza kushushwa machozi pale pale. Tekra, sio hivyo babe. Kijasho chembamba kilianza kumshuka Richard. Unanisaliti tena mbele yangu? No. No. No babe. Sio hivyo. Umeelewa vibaya. Nimeelewa vibaya? Na kuona mnakisiana, yaani unamkisi mwanamke mwingine mbele yangu, alafu unasema nimeelewa vibaya? Babe, sijamkisi. Ni yeye ndo amenivamia na kuanza kunikisi mimi. What? Unasubutu kunidanganya wakati nimeona kwa macho yangu? Mimi ni chizi sio? Sina akili. Tekra alizidi kuwa mkali. Babe, please, nisikilize. Mimi siwezi kuwa msaliti. Nakupenda Tekra. Siwezi kukusaliti. Unajua nini? Sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Haya mahusiano yamenishanishindwa. Una maana gani? Unamaanisha nini? Tekra hakujibu kitu zaidi ya kulia huku akielekea kwenye taksi. Hakutaka kabisa hata kupanda gari la mpenzi wake. Mimi kuona nimevuruga mahusiano ya watu, nikatoka mbio mbio kama sina akili vizuri, nikadandia poda huyo mpaka nyumbani. Yaani nimefika na hema juu juu kama sina akili nzuri. Nikajitupa kwanza kwenye kochi ili nipumue vizuri. Muda huo huo shoga yangu Juliet alikuwa amekuja kunitembelea, akashangaa kunikuta kwenye hali kama ile. Ndio nini sasa hivyo? Wewe acha tu ndugu yangu, unanitisha unajua. Aliweka pochi yake chini na kukaa pembeni yangu. Hapa nimechoka, maana nimechoka kuharibu mahusiano ya watu. Penzi la watu huko linapumulia oxygen. He, umefumaniwa? Umefumaniwa na mume wa mtu? Si bora ningefumaniwa na mume wa mtu, ningesema kweli nilikuwa na mahusiano naye. Ndugu yangu, nimeenda saluni kusuka. Saa ngapi Kevo asitokee? Ha? Mwanaume king'ang'a huyo. Acha tu, leo nimemkomesha. Basi nikaanza kujielezea pale kuwa ananipenda si nini, yani maelezo yakawa mengi. Nikaona kijana ananichezea nzi, ikabidi tu nimdanganye kuwa nina mpenzi. Kwani alitaka kuamini? Basi hakuamini, alikataa katu katu kuniamini yani. He, ikawaje? Nikaona nimthibitishie kwa kwenda kumkisi mkaka wa watu ili tu aamini kuwa nina mpenzi wangu. Sikujua kama yule mkaka ana mchumba wake na alikuwa eneo lile lile. We, Mungu wangu, ikawaje? Acha moto wake. Dada analia kizungu. He, dada nakwambia analia kizungu huyo. Hata ugomvi wao umekaa kizunguzungu. Hujachangamka kabisa yani. Sasa kuona nimeabaruza huko, kwa nini nibaki?
Nikadandia boda spidi spidi, nimekuja kufunga breki hapa sebuleni. Una hatari wewe. Ajali kazini ndugu yangu. Kama ugomvi wao haukuwa wa kuchangamka, kwa nini sasa umekimbia? Ungebaki pale pale kama wewe kweli ni mwanamke ngangari. We, hey, huyo kaka mwenyewe alivyokasirika, unadhani kulikuwa na usalama? Nimekimbia kuokoa roho yangu mwenzangu. Maskini we. Huko mahusiano ya watu yameshaonja umauti. Ni bahati mbaya jamani, sikuwa nakusudia. Ila huyo kaka siku akikudaka, sijui atakufanya nini. Anidakie wapi? Daa kubwa hii ina watu zaidi ya milioni 3. Unadhani kumdaka mtu ni mchezo mchezo? Shauri yako, mi sitii neno. Na usitie tu shoga yangu, kwa jinsi nilivyochoka. Sina hata hamu ya kubishana na wewe. Nilinyanyuka zangu na kwenda chumbani kwa ajili ya kuoga. Upande wa Richard nao mambo yalikuwa sio mazuri sana. Alifika nyumbani kwa Tekla kwa lengo tu la kumwomba msamaha, ila dada aligoma kabisa kumfungulia mlango. Kaka wa watu aligonga mlango karibia lisaa zima bila mafanikio. Alipojaribu kupiga simu yake alikuta tayari ishazimwa. Kiukweli aliumia sana moyo, ukizingatia ilikuwa anampenda sana Tekla kinyama yani. Alikata tamaa kabisa ya kuendelea kabisa kubisha hodi. Alipanda gari lake na kuelekea kwa rafiki yake. Alipofika huko, alielekea moja kwa moja kwenye meza ya vinywaji na kujimiminia pombe kali sana kwa ajili ya kutuliza mawazo. Jamaa, una tatizo gani? Ama ndo ushagombana na Tekla? Rafiki yake aliuliza hivyo. Unajua nini Dave? Hapa nilipo nina hasira vibaya mno. Ukijumlisha na machungu, na natamani kabisa yani kuvunja miguu ya mtu. Nini kimetokea bro? Richard akakaa chini na kuanza kumpa story Dave mkanda mzima jinsi kilichotokea. So, huyo Manzi unamjua? Dave alimuuliza huku akicheka. Simjui, sijawahi hata kumuona. Kwa bahati mbaya, yani sijawahi kumuona kabisa yani, hata ile kwa bahati mbaya. Ila siku nikimkamata Dave, siku nikimkamata yule dem mkononi mwangu, I will be another story. Aliongea hayo kwa hasira sana. Man, tulia kwanza. Unajua ukiwa na jazba unanitisha sana. Hapa cha muhimu naona ni kufix kila kitu kwa Tekla. Ingekuwa rahisi kama angenisikiliza. Yaani kanifungia nje na simu zake kazima kabisa yani. Unajua jinsi gani wanawake wanavyokuwa kipindi wapo na hasira, especially wakiwa wamefumania. Mimi naona hapo umwache kwanza apunguze hasira, then utaongea naye. Unajua sitaki kumpoteza huyu mwanamke. Imebaki miezi miwili tu ili tuoane, na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, hata kabla sijakutana na huyu mpuuzi. Karibu kila kitu. Da, easy man, kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, I hope. Natumaini itakuwa hivyo. Wakati Lechi anatuliza mtima wake na pombe, mimi nilikuwa nimepumzika zangu, sina hili wala lile, na nilishasahau kabisa kama kuna mahusiano ya watu nimeharibu. Siku Lechi akinidaka Sijui hata itakuwaje. Wewe unadhani atanifanya nini kwani? Palipokucha asubuhi niliamka mapema kama kawaida yangu. Nikajiandaa vizuri na kuelekea zangu kazini. Hiyo siku kwanza ilikuwa ina raha sana, sababu hakukuwa na usumbufu wa kifo. Nilifanya kazi zangu vizuri nikiwa sina stress kabisa. Na jioni ilipofika nikarudi zangu nyumbani fresh kabisa bila shida yoyote. Hayo ndo maisha nilikuwa nayataka. Yaani kitu ambacho nilikuwa nataka mimi ni hiki. Maisha fulani hivi simple ambayo hayakuwa na hekaheka, japo mimi mwenyewe ni hekaheka naziweza sana. Kabla sijasahau kuambia kitu, mimi sio mkorofi, ila ukinizungua tu na mimi nakuzingua vile vile. Nimetulia kwenye maisha yangu kwa sababu nimekulia kwenye maisha ya utafutaji. Yaani baada tu ya kufariki baba nikabaki na mama tu. Hatukuwa na chochote zaidi ya upendo tuliokuwa nao baina yetu. Kibaya zaidi, mamangu hakuwa anajishughulisha na chochote. Sote tulikuwa tunamtegemeaga tu baba. Msuri naongea hivi, nimepambana sana mpaka kufika hatua hii. Ndio maana nachapa kazi kuhakikisha mama yangu anaenjoy mema ya nchi hii. By the way, maza yangu yupo zake Mwanza, anafanya biashara yake ya kupika keki. Hana baya mama Elka, nampenda sana mama yangu. Ukiachana na sera zangu kwa Lichi, bado hali ilikuwa mbaya. Alinitafuta sana, alitafuta sana sana sana, huku ikiwa bado hajakata tamaa. Bado alitafuta nafasi ya kuongea na Tekla angalau dakika mbili, lakini dada alimnyima kabisa, yaani alimnyima kabisa hiyo nafasi. Hivyo Lichi aliona suluhisho lilobaki ni kuendelea kunitafuta mimi. Basi msako ulianza, msako mkali dhidi yangu ulikaanza. Akawa anaenda pale kwenye ile siku ya tukio, yaani pale parking, tukio la mwanzo lilipotokea pale. Anakaa hapo wee karibia masaa 4 mazima, akidhani pengine litatokea, lakini haikuwa hivyo. Hakukata tamaa, alipambana mpaka wiki ikaisha bila mafanikio. Sasa bana, Jumamosi ya wiki hiyo nilienda zangu safari. Safari yenyewe nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu Juliet. Nikale huko na kushinda huko siku nzima. Basi kwenye majira saa 3 hivi nikaanza kujiandaa. Nilipomaliza nikachukua bodaboda ili nielekee kwake, lakini nikaona ni heri nikapitia supermarket angalau nibebe tu mapochopocho, usiende kwake mikono mitupu. Na hilo ndo kosa ambalo nilifanya, ni heri nisingepitia mahali pale. Kufika supermarket nikashuka, nikaingia zangu ndani, nikafanya manunuzi, kisha nikatoka nje. Sasa nikiwa napiga hatua kuifuata bodaboda nilikuja nayo, mara ghafla lilikuja gari likiwa spidi kali, likanipitia na kwenda kusimama mbele yangu. Kiukweli nilikelekwa, cause ilibaki kidogo tu mwenye ile gari angenigonga. Nikasema hapana, lazima nikamwashie moto yule dereva. Nikawa nasogea kwenye ile gari nikirusha maneno machafu, na bahati nzuri dereva akashuka na yeye akawa ananifuata. Sura ni rich. Ilikuwa imetokeaje yani? Maana sura yake ilikuwa imenitoka kabisa. Kozi nishazoea kukutana na watu tofauti tofauti, maana hiyo ndo asili yangu. Ulikuwa uoni? Ulitaka kuniua sio? Nilizidi kufoka yani. Oh, wow.
Ulidhani utaendelea kujificha baada tu ya kile ulichokifanya? Utajificha? Nakuuliza, ungeendelea kujificha mpaka lini kwa kile ulichonifanyia? Sio? Unataka kunigonga alafu unaanza kuongeongea ujinga. Yaani unataka kunigonga alafu unaniongelea ujinga ujinga wako. Huoni kama unataka kuniua? Nataka kukuua sio? Wewe ndo umeniua. Umeniharibia maisha yangu. Umeniharibia mahusiano yangu. And then now unabwatabwata tu, unaboboja boboja upuuzi. Hujui sikuelewi we kaka. Maisha yako yananihusu nini mimi? Tunachokiongelea hapa ni maana gani ulitaka kunigonga? Sasa hayo masuala ya mimi kukuharibia mahusiano yako yameingilianaje hapa? Unanifanya unijue sio? Yaani kabisa unaigiza kama unijui vile. Unawazimu nini? Unadhani ninaweza kukumbuka kila mtu ninayekutana naye kila siku ama? Ulinikisi siku ile bila mchumba wangu, alafu umesimama hapa unaongea upuuzi, unajifanya kama unijui. Kusikia vile nikanywea kama sio mimi. Nilikuwa napiga kelele sana, nikajishusha, maana lilinishuka shu. Nikasema leo nimepatikana. Nikaanza kurudi nyuma nyuma taratibu, nikimbie. Ukikimbia, yani ukisogea hata hatua tatu nyuma, nitakupa kichapo hicho ambacho hujawahi kupigwa tangu uzaliwe. Kakaangu, nilikosea tu, samahani, na nilisahau jamani, nisamehe na kusahau. Mchumba wangu atasamehe kweli na kusahau? Kaka jamani, sikuwa kabisa na dhamira kuharibu mahusiano yako kabisa, yani ilitokea bahati mbaya nikakukisi. I'm sorry. Unadhani huku kujitetea kwako kutatengeneza nini yani? Utafanya kila kitu kirudi kama zamani? You know what? Utaenda kutengeneza ulichokiharibu. Unasemaje? Kwani nimeongea Kichina? Nimesema unaenda na mimi mpaka nyumbani kwa mchumba wangu. Utamwelezea ujinga wako wote uliofanya siku ile. Umwambie kabisa kuwa hakuna kitu baina yetu mimi na wewe. Basi then utaendelea kufanya mambo yako. So naomba ukamwambia ukweli. Naomba twende ukamwambia ukweli wote yani. Tafadhali twende. Siendi popote mimi. Siendi pahali na wewe. Sitaki hata kukutia nguvuni. Maana sitaki kutumia nguvu nyingi sana. Twende. Alinikamata mkono na kuanza kunivuta kuelekea kwenye gari lake. Nikapiga kelele, "Wewe kaka niache. Nitakuitia mwizi." Sikuwa mzembe. Nikaanza kutukanana naye. Twende, nimesema, twende. Haukujali kabisa. Eh? Naomba twende. Hakujali kabisa kama nilimtishia. Alafu sasa hakutumia hata nguvu nyingi ya mdomo. Yaani nguvu yake ya mdomo ilitosha. Lakini hakutaka mambo mengi. Nikajaribu kufurukuta. Nikashindwa kujitoa mikononi mwake. Na yeye hakuwa na mpango kuniachia. Nikaamua ninyongee tu. Nikawa mpole. Sawa, tunaenda. Sio lazima tuvutane. Niache nitembee mwenyewe. Haya, twende. Aliniachilia.
Pale niligeuka chapu na kuanza kukimbia. Hata sikufika mbali, jamaa alinidaka. Hatua zangu 5 kwake ni hatua zake 2. Hata hakutaka tena kupoteza muda na mimi. Alinikimbilia, lakini mimi nikapiga taksi bega, akanibeba moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Yaani sijui hata alikuwa na nguvu gani, maana sio kwa kunikamata huko na kuniweka kwenye bega. Ilikuwa ni lazima niende naye kwa huyo mpenzi wake. Maana ndo nilishafanya makosa. Basi yeye akazunguka upande wa pili, akawasha gari na safari ikaanza kuelekea kwa Tekra. Tukiwa njiani nikaona ni heri nijishushe tu, maana mkaka wa watu alikuwa kafura huyo vibaya mno. Kakaangu jamani, naomba nisamehe tu. Nilikuwa najaribu kumfanya Kevo aache kunisumbua, aache kunifatafata. Hayo yanihusu. Umesababisha matatizo mengi, nao ni muda wa kutengeneza ulichokiharibu. La sivyo utanijua mimi ni nani. Kwanza hayo sio makosa yangu. Ungekuwa umesimama karibu na mchumba wako nisingekufuata wala kukukisi. Niliona upo peke yako, ndio maana nikafanya vile. Unasemaje wewe? Nilijua tu upo single pengine. Ulizani ningeotea kama uko na mchumba ama uko peke yako? Na sikujua kama mchumba wako alikuwa pale. Kwa ufupi, sikujua chochote. Una wazimu wewe. Huu ubongo wako unafanya kazi kweli? Uliona wapi handsome man kama mimi akawa single? Uliona wapi? Hata sio handsome wa kuvutia kabisa. Maana hauvutii kabisa bana. Ah, hicho ndo unachowaza wewe na ndo unachoweza kusema. Kati ya yote hayo, hicho ndo cha maana unachodhani. Unaweza kusema ni sawa. Lichi alikuwa anazidiwa kuwa mdogo kwangu, lakini sio mdogo tu, nilizania hivyo, lakini alikuwa zaidi ya mbogo. Nisamee bana, nitafanya kila kitu kilichokuwa ndani ya uwezo wangu kuhakikisha mnarudiana na mchumba wako. Mimi na mchumba wangu tunataka kufunga ndoa ndani ya miezi 2, lakini wewe umeharibu kila kitu. Alizidi kunipa lawama mpaka kanifanya nijihisi vibaya, maana wazo nilizani yani mbona mwanzo sikuzani kuwa alikuwa na mpenzi tu, kumbe walikuwa mbioni kufunga ndoa. Yani da, nimefanya nini mimi? Basi kakaangu, nitamuelezea kila kitu, hata usijali. Tena muombe Mungu akusikilize, maana kila kitu kilienda sawa, la sivyo yani namaanisha omba Mungu kila kitu kiende sawa tafadhali, la sivyo nini utafanya nini? Kwani makosa yangu kuwa mpenzi wako akuamini? Eh? Nauliza, mpenzi wako wewe hakuamini nini? Bado unaendelea kuongea pumba zako. Nakuuliza, bado unabwatabwata tu ujinga ujinga wako. Jaribu kufunga mdomo wako tena. Yani funga mdomo wako bana. Nikatulia nikiwa nimevimbisha mdomo wangu na kugeuka dirishani.
Safari iliendelea na mwishoni gari lilisimama mbele ya jengo moja hivi kubwa lililokuwa na apartment kadhaa kadhaa hivi. Tekla yeye alikuwa anakaa nyuma tu, yaani alikuwa anakaa nyuma ya apartment, nyumba ya chini kabisa pembeni. Tumefika nyumbani kwa Tekla. Nyumba ndio ile pale, nenda kagonge, aliniambia hivyo. Nikigonga akifungua, nimwambie nini? Akifungua mlango, ingia ndani, washa TV, muangalie wote movie, sawa? Alishusha pumzi kwa hasira, akanigeukia tena na akaniambia, hivi wewe una kichaa? Umesahau kitu gani ambacho kimetokea? Umesahau kitu kilichokuleta? Nauliza, umesahau kitu kilichokuleta hapa ni nini? Nenda kaongee naye, umwambie kila kitu, mwambie hakuna kitu kinachoendelea baina yetu. Sawa bana, haina shida. Nilishuka kutoka kwenye gari, nikasogea mpaka kwenye ile nyumba ndogo. Nikagonga mlango. Nikabisha sana hodi. Niligonga mlango na kugonga tena na kumuita Tekla kwa muda mrefu pasipokuwa na mafanikio. Mwishowe nikaamua nirudi zangu kwenye gari. Sijafunguliwa mlango. Una hakika hapa ndo anapokaa mchumba wako? Kwa hiyo unadhani mimi ni mpumbavu? Unadhani mimi ni mpumbavu sana? Sijui wapi mchumba wangu anaishi. Richard alizungumza hayo kwa kukerekwa sana na mimi. Tanzania kila kitu kinawezekana. Wengine hawajui hata wapenzi wao wanaishi wapi. Hakujibu, alizima gari, akateremka na kunivuta mlangoni. Tukarudi wote tena kugonga mlango. Ikawa ni zamu yangu ilishaisha. Ikawa tena ni zamu yake, akagonga, akabisha hodi, huku mimi nikiwa nimesimama pembeni, nimejikunja mikono. Babe, aliita kwa nguvu. Babe, na mimi nilimuiga kuita. Tekla, aliita tena. Tekla, unaitwa huku. Nikazidi kumuunga mkono. Yaani sio kumuunga mkono tu, nilikuwa namuiga kabisa yani. Babe, aliita kwa mara nyingi sana, na mimi nikarudia tena kuiga, licha ya kupenda, maana alinigeukia kunipa onyo, maana alinikata jicho sana, jicho lile la ukali, hadi nikaogopa na kunyamaza kimya. Tuliita sana na tuligonga mlango sana, lakini hatukufunguliwa. Ilikuwa ni ishara tosha kuwa hakuna mtu, yani kwa ufupi kulikuwa hakuna mtu ndani. Sidhani kama yupo nyumbani, tuondoke, aliongea baada ya kukata tamaa ya kubisha sana hodi. Afadhali. Nilifurahi, nilikimbia haraka haraka kwenye gari. Kwa bahati nzuri alinirudisha mpaka nyumbani kwangu. Ninafungua geti tu namkuta Judith amekaa kibarazani kakunja uso. Mai, oho, umekaa sana hapa nje. Elka, unajua nimekukasirikia? Unajua nimekusubiri hapa kwa masaa mangapi? Alafu unasemaje? Unakuja kwangu nimekaa we sikuoni. Yaani sikuona mtu, napiga simu hupokei. Nikajua umepatwa na jambo, kumbe ni mzima wa afya kabisa.
Alichukia. Sasa unachukia nini? Ungejua tu kilichonitokea leo. Kimekuta kitu gani wakati ni mzima kabisa? Twende kwanza ndani. Nilichomoa funguo kwenye pochi nikafungua mlango. Na hicho kilichokukuta wewe kina maana gani? La sivyo utaniona mbaya, yaani kiwe na maana. Juliet alisema akiingia ndani akiwa amevuta mdomo sana. Tulikaa sebuleni kisha bila kupoteza muda nikaanza kumwelezea Juliet. Kila mtu hakutegemea kabisa. Nilikwambia lakini umeona sasa msala uliojitafutia. Unajua kanileta mpaka hapa nyumbani. Tena kasubiri mpaka naingia ndani ili ahakikishe kweli kama naishi hapa, kama hapa ni kwangu. Uko serious? Ndio. Sijui hata imekuwaje. My love, inabidi utengeneze mahusiano ya watu ulioharibu. Alafu mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa wewe na akili zako timamu. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa kaka wa watu ukamkisi, hata kuona ile aibu. Maana haukumuomba, ukamvamia tu na kumkisi. Nikakisi tu, hakana hata maajabu. Unakana? Unakana hakana maajabu eh? Haya, ndo utengeneze sasa ulichokiharibu. Usijali, nitahakikisha nawapatanisha na kuomba msamaha. Vizuri, ngoja kwanza nipate hata kajuisi. Koo limekauka kweli. Judith alinyanyuka akaingia jikoni, akaniacha peke yangu. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili. Nikaamka mapema, nikaenda nyumbani kwa Tekla. Lengo langu lilikuwa ni kuomba sana msamaha, maana niliharibu mahusiano yao. Na nilikuwa nataka niende nikamuulize kuwa hakuna kitu kinachoendelea baina yetu, kitu chochote yani, mimi na Rich. Ikiwezekana warudiane na mchumba wake ili tu niwe na amani. Lakini kama ilivyokuwa jana yake, Tekla hakuwa nyumbani. Hakuna aliyejua ni wapi yule dada alienda, maana hata jirani zake walisema hivyo hivyo, hayupo. Sasa itakuwaje? Mimi sitaki kusumbuliana, yani sitaki kusumbuliwa sumbuliwa na yule kaka kabisa. Nilikuwa naongea mwenyewe, mara nikaona gari la Rich likipaki kwenye lile jengo. Aliponiona alishangaa, sababu hakudhania kama ningekuwa pale muda ule. Aliteremka kwenye gari na akanifuata. Hey, unafanya nini hapa? Nimekuja kuongea na mchumba wako. Au sio hicho ambacho ulikuwa unakitaka? Umefanikiwa kuongea naye? Nimegonga mlango toka asubuhi, hakuna aliyefungua. Na kuuliza tena kwa nia nzuri tu, una uhakika hapa ndipo anapoishi mchumba wako? Swali gani hilo la kipumbavu? Hapa ndipo anapoishi. Naacheje kujua wakati nililipia kodi hapa? Sasa yuko wapi? Siku mbili nzima hayupo. Sipotezi muda mwingi hapa. Niligeuka nikarudi zangu kwenye gari. Aliwasha na tukaondoka. Njia nzima hakuna aliyemsemesha mwenzake. Rich alikuwa kimya sana, ila mbali kimawazo.
Unajua ni jinsi gani alivyompenda sana Tekla. Alinipeleka mpaka nyumbani kwangu na yeye akaendelea na safari yake. Nilipofika nilianza kufua, maana kwa pilika pilika zile sikupata muda hata wa kufua wala kufanya usafi nyumbani kwangu. Baada ya kusafisha, nilipika zangu pilau nyama, nikala na soda ya baridi, huku nikisindikizwa na movie nzuri ya Kikorea. Weekend ndo ikaanza, na sio kuanza tu, ikawa imeishia hivyo. Basi kila Jumatatu huwa ni lazima nichelewe kuamka. Yaani sijui nilikuwa nina tatizo gani. Na sio hivyo tu, unakuta siku nyingine, siku zote za wiki ninawahi sana kuamka isipokuwa Jumatatu tu. Na hata Jumatatu hiyo nilikuwa nachelewa sana pia kuamka. Nikawa naharakisha niwahi kazini, hata chai sikunywa, cause ingezidi kunipotezea muda yani. Nilipomaliza kuvaa nilibeba pochi yangu, kisha nikachukua funguo nikafunga mlango wangu ili niende kazini. Nikashangaa kumkuta Rich amesimama nje ya nyumba yangu asubuhi ile. Rich, kuna tatizo lolote? Umekuja kufanya nini hapa? Nilitoa macho. Nimekuja kukuchukua. Tunaenda nyumbani kwa Tekla pamoja. Unasema nini? Nimeongea kwa kigugumizi hapo. Hujaelewa nini? Richard, nina kazi zangu ujue. Sasa hivi napaswa niwe kazini na sio nyumbani kwa mchumba wako. Mpaka hili liishe. Bila hivyo utakuwa unaniona kila siku. Rich, hebu bana. Mimi ni mfanyakazi tu na sio bosi ujue. Nikichelewa kazini, kibarua changu kitaoza nyasi. Angalia sura yangu vizuri. Umeona kama najali? Panda gari tuondoke. Subiri, subiri kwanza. Wewe na huyu mwanamke wako, kwa nini msimalize tofauti zenu? Nimechoka na hizi drama. Oho, unadhani hizi ni drama? Elika,